Ikiwa ni tarehe 20 na kusalimu kwa jina la wahlani wasalhani wa marhaba. Ni siku ambayo wamesema wao ni siku yao, unyama ni mwingi, wanaandika historia. Simba wanakwenda kucheza mechi yao wakifungua ama ni michuano ya kwanza ni African Football League dhidi ya Al Ahly. Wameweza kujaza ama wamefika uwanjani mapema, wanalipa la kuzungumza kuelekea mchezo ambao unaanza majira saa 12 kamili. Bwana mzee, kwema?
Safi, mambo vipi?
Wanakuita nani?
Mimi naitwa Rama Mpule.
Rama Mpule.
Yes.
Bwana, mapema kabisa ni mtaki utaki.
Sisi ndio wenye Simba, kwa hiyo unajua mpira ndani yake una vitu vingi. Shafa, kuna mpira kama unavyochezwa, enzeni kuna science ya mpira. Kwa hiyo sisi kama wenye Simba lazima tuje mapema kwa ajili ya maandalizi yote ya timu yetu. Ndio maana tuko mapema hapa.
Sawa, pressure.
Unaona Al Ahly umekuja na mapipa. Basi ndio hivyo. Kwa hiyo ndio maana sisi tuko mapema hapa.
Maana ile amuogopi pengine.
Kuogopa nini?
Walipokuja.
Na ni mapipa. Sio mara ya kwanza, always Al Ahly wakija hapa wanakuja kwa nguvu zao zote. Naona wanakuja mpaka na vijiko, toilet paper nini, lakini tunawagonga. Wanatujua sisi tu Simba timu gani, ndio maana wanakuja na mapipa. Na next time nafikiri sio mapipa, tutakuja mpaka na mabati. Naona.
Sawa, mchezo wa leo sasa pressure ikoje kiutazama mchezo wa leo?
Hakuna pressure yote. Ni starehe tu kwa sababu haya mashindano ni mapya, ni makubwa. Kwa hiyo tunakuja kuzindua mashindano makubwa, tunakuja kuitambulisha Simba kama ni timu kubwa duniani na kama ni timu kubwa Afrika. Ndio maana FIFA na CAF wametupa heshima haya mashindano kuja kuanzishwa, kuzinduliwa hapa. Kwa hiyo hicho ndio kitu kikubwa zaidi, lakini mechi kama ni mechi, Al Ahly ni timu ambayo tunakutana nao mara nyingi, ni timu ambayo tushaifunga mara nyingi. We are confidence we shall win. Unaona, kwa hiyo tunaamini kabisa na tutashinda.
Sawa, sasa ubora wa kikosi cha Al Ahly, nyie Simba pia mna kikosi kizuri. Pengine Luis Jose Miquissone ambaye msimu uliopita mechi nne za mwisho ambao mmekutana hakuna mnyonge, na maana Al Ahly wameshinda, nyie mmeshinda. Luis Jose Miquissone aliwafunga hapa dimba la Benjamin Mkapa, jua kama hili. Pengine sasa leo akipata nafasi, una lipi la kumwambia?
Ngoja nikufundishe kitu ambacho watu wengi kwenye mpira wakijui. Timu za kaskazini, hasa zile kaskazini za Kiarabu ambazo ndio zimetawala makombe ya Afrika. Hizi timu ubora wake ni kwenye fitness na technique. Lakini hawana wachezaji wa ajabu. Inawezekana kabisa Simba kuna wachezaji wana viwango vikubwa kuliko Al Ahly. Unaona?
Watu wakubwa kina Pestao, Aliou Dieng wote.
Na ndio maana nataka nikwambie wale ni kwenye fitness, kwa sababu bahati nzuri wenzetu timu za kaskazini hasa huu ukanda wa Kiarabu, fitness za timu zao zinafanana na fitness za timu za Ulaya. Nini maana yake? Maana yake wanakuwa na walimu, wanakuwa na management ya fitness kubwa, wanakuwa na vifaa vya mazoezi vikubwa. Kwa hiyo wachezaji wanakuwa na fit. Angalia always wanatuzidi kwenye speed tu. Angalia timu kama Al Ahly, sijui experience, sijui ni dakika 90 wanacheza kwa speed ile ile. Ndio sehemu ambazo huwa wanatuzidi. Kwa hiyo kama timu yako utaiandaa kwenye fitness vizuri, nakwambia Al Ahly ni timu kama Lipuli tu ya Iringa.
Kama Lipuli.
Lile I'm telling you, nakwambia. Ni fitness tu, hakuna kitu cha ajabu, hakuna mchezaji wa ajabu wa Al Ahly, hakuna, never. Hakuna mchezaji wa klasi ya Chama.
Mpira ndio ule ule mmoja. Miguu miwili, mikono miwili, mpira ndio ule ule mmoja. Mwalimu ni yule yule tu. Tunawaweza hawa.
Sawa, kikosi jana kimefanya mazoezi ya mwisho hapa langoni sasa, ambao sehemu ni nyeti. Nyie kama wana Simba na magoli wengi, magolikipa wengi, Aishi Manula, Ali Salim, Ayubu pamoja na yule Mzanzibari. Pengine sasa leo yupi ambaye mnamtamani sasa aanze katika mchezo wa leo, kwa sababu ni mechi kubwa, ni mechi pia kwa upande mwingine ni ngumu.
Mimi binafsi kama mimi, manake walimu wao ndio wameangalia mazoezini wachezaji. Mimi kama mimi nitamani angeanza yule Mwarabu. Kwa sababu ni mchezaji ambaye ana uzoefu na mashindano, naona naamini kabisa kwenye mechi kubwa kama hii yeye ingemfaa zaidi. Lakini maamuzi ya mwisho ni mwalimu.
Lakini wengine wanasema kwamba Ali Salim pia ni mzoefu, klabu bingwa,
Mchezaji Simba mbaya kwanza fahamu hata mmoja. Kwa hiyo hata akipangwa Al Salim, sio akipangwa nani, wote atawatafiti. Lakini mimi tu kwa mapenzi yangu ningetamani angecheza ule Ayubu. Lakini hakuna mchezaji yoyote ataumpanga nani, ataumpanga kocha anaweza kufiti hiyo nafasi ya goalkeeper.
Namna ngapi leo hapa?
Salasa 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 Tunataka tuwatoe.
salasa tu.
Wewe una mitihani sana.
Mtihani gani?
Goli tatu anakula mkavu mkavu.
Sisi tunataka tuwatoe.
Tatu kabisa.
Mkavu mkavu anakula tatu ule.
Sio tuwafunge, tunataka tuwatoe.
Sio nataka tuwatoe.
Sio kuwafunga.
Unajua tofautisha tunataka
Nataka mwatoe.
Sio kuwafunga.
kuwatoa hawa. Yaani tunataka tumalize mechi hapa, tukienda kule tunaenda kula starehe tu basi.
Kuwafunga tushafunga mara nyingi sana.
Kwa sababu sisi wale watuzidi wakitufunga sana kule kwa goli moja. Hana uwezo wa kuifunga Simba mbili wale.
Wale kutufunga sisi, kuwafunga tushafunga mara nyingi. This time tunataka tuwatoe.
Hawana uwezo wa kuifunga Simba zaidi ya goli moja.
Kwa hiyo maana leo kauli ya leo hamna kwa mnataka mwatoe.
Tunataka kuwatoa.
Tuwatoe, sio kuwafunga.
Hiyo ndo habari ya mjini.
Kuwafunga tushafunga mara nyingi.
Sio swala futa neno kwamba tunataka kuwafunga, tunataka kuwatoa. Hii ni Simba. Shehe wangu. Narudia tena kuambia hii ni Simba.
This is Simba.
Walishawahi kuona umati wa viongozi wa dunia walishawahi kuja hapa.
Ndio kwa mara ya kwanza mna
Kwa sababu ya nani? Simba ni kubwa kuliko kitu chochote kile. Mtu yote mwenye akili zake timamu anashabikia Simba. Kama una akili zako timamu.
Wengine
Si Manara alishasema bwana.
Manara zikishasema bwana wako wawili tu.
Timu ya upande mwingine wawili.
wako wawili.
Wako wawili tu. Baba yake mzazi na Jakaya.
Na Jakaya.
Basi. Lakini Simba wote sisi uelevu tuna akili zako timamu.
Wengine wote
Kama una akili zako timamu huwezi kwenda kushabikia timu nyingine yote zaidi ya Simba. Na ukitaka kwenda mbinguni kwa haraka na ukitaka kuwa mnene shabikia Simba.
Bwana ina
peponi haingii Yanga hata mmoja.
Huwezi kulala na njaa, huwezi kosa kwenda peponi. Hamna Yanga atakayekwenda peponi. Mimi nakwambia hakuna Yanga atakayekwenda peponi hata huyu mmoja. Wewe ukitaka usilale na njaa kuwa Simba. Ukitaka upate kazi haraka kuwa Simba. Ukitaka ufaili unani mitihani ufaulu shuleni kuwa Simba. Ukitaka upate mke mzuri kuwa Simba.
Kwa Simba.
Ukitaka kuwa tajiri uendeshe gari nzuri kuwa Simba. Mimi nakwambia ukweli.
vipi sasa wenzenu Jumatatu wanakuja kucheza bwana hapa?
Bwana, taifa linakuja kupata aibu.
Mashindano wanakuja kucheza nani? Timu gani?
Si haya Yanga wenzenu jana wamebadilisha ratiba.
Mashindano gani wanacheza?
Si ndio wenzenu ligi kuu.
Wanacheza mashindano gani?
Taifa linakuja kupata aibu sasa.
Nao na mashindano yao au?
Pata aibu Jumatatu.
Taifa linakuja kupata aibu.
Nana.
Mimi nakwambia ukweli.
Bwana, Jumatatu wameanzisha mashindano yao au?
Kwa mnawaruhusu.
Ah, wanacheza mashindano gani?
Ligi kuu.
Haya.
Ligi kuu.
Ligi kuu. Sasa ile unajua kuna mambo yanatofautiana kwa sababu wenzetu sisi wakiingia kwenye ligi kuu wanakuwa washacheza mechi zao nje ya uwanja.
Mimi nilijua
Ndio maana unakuta Yanga ushindi wake mwingi kipindi cha pili. Baada ya tayari kesha umeona eh? Alafu ndio Yanga anakuja kupata ushindi.
Kama Yanga Jumatatu wacheza mashindano, wacheze na Super League kama
Tumuone kiongozi hata wa CAF tu kaja hapa.
aje hapa acheze Super League.
Kwa sababu ya mechi ya Yanga. Tumuone kiongozi hata wa CAF aje kusaidia hapa bwana. Yanga leo kaleta kiongozi fulani kaja kucheza mechi fulani. Hamna kitu.
Maana mnasema nyie ndio wenye nchi.
Sisi ndio wenye mpira.
Si.
Lakini wanasema wao nchi haiwezi kwenda bila wananchi.
Hizo story tu bwana.
Sisi ndio wenye mpira. Sisi ndio wenye
Wananchi wanazaliwa na wanakufa kila siku. Mwenye nchi yupo siku zote. Mwenye nchi utaona magorofa, utaona miti, yani kila siku vipo. Lakini mwanadamu leo nipo, kesho sipo. Si mpiga kula tu, hata mwanangu naye atakuja kupiga kula umri wake ukifika.
Sawa, nashukuru sana.
Asante bwana, tuko pamoja.
Bana, ilikuwa ni mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi saa 12 kamili wamesema hawamfungi. Sema ndiye mhukumu na Pilato katika mchezo huo leo. Umeletwa mara ya mchezo wako ni Watan Super Defender TV, msanoaji. This is Macho TV.